Mheshimiwa Naibu wa Spika, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika wizara hii. Jambo la kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na manaibu mawaziri, lakini pia katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu, wakurugenzi wote kwa namna ambavyo wamekuwa wanaisimamia hii wizara na wanatekeleza majukumu yao. Hii ni moja ya wizara kubwa ambayo inagusa maisha ya Watanzania kila mahali. Kwa hiyo ni wizara ngumu, lakini naamini Mungu atakuwa pamoja na nyinyi ili muweze kufanikiwa na kufikia matarajio ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu wa Spika, jambo la pili naomba nishauri, kwa sababu ya ukubwa wa hii wizara na kwa sababu ya umuhimu wa wizara ya TAMISEMI, ni muhimu tufike mahali tuingie kwenye mikataba ya utendaji. Mikataba ya utendaji itatusaidia kwamba kila halmashauri sasa, halmashauri iangalie mapato ya ndani, iweke kipaumbele angalau kimoja au viwili. Kama ni kujenga kituo cha afya, mwaka huu wanajenga kituo cha afya. Kama ni kujenga shule, wanajenga shule. Katika halmashauri zote hizo, baada ya miaka 5 tutakuwa tumefika mbali sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo mimi nafikiri hili ni jambo la msingi sana. Jambo la tatu, TARURA. TARURA ni muhimu sana. TARURA ndio imebeba barabara mbalimbali zilizoko mijini na vijijini. Na mimi kwenye jimbo langu la Vwawa, wananchi wa jimbo la Vwawa ni wakulima, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wa mazao ya chakula na biashara, na wanazalisha kweli kweli. Na ndio maana mkoa wa Songwe kitaifa unashika nafasi ya 3 kwenye uzalishaji wa chakula. Sasa ili waweze kuendelea kuzalisha na huduma mbalimbali ziweze kuwafikia wakulima, tunahitaji barabara zao ziimarishwe, zifike mpaka vijijini kule, ili wale wananchi sasa waweze kupata pembejeo kwa wakati, waweze kusafirisha mazao yao kwa muda. Sasa katika kufanya hilo, barabara kama ile barabara ya kutoka Iyula kwenda Idunda kwa muda mrefu imekuwa haipitiki. Wananchi wale wa Idunda kwa sababu ya mvua nyingi, daraja lilikatika, barabara haipitiki, wanakosa huduma mbalimbali. Naomba hii barabara iangaliwe. Kuna barabara ya kutoka Ichenjezya kwenda Mbozi Mission, kuna barabara ya kutoka Ichenjezya kwenda Msia. Hizi barabara ni muhimu sana kwa sababu zinaenda katika maeneo ya uzalishaji. Lakini kuna barabara ya kutoka Chimbuya Ukwile kwenda Chizumbi, pale kuna daraja kubwa lilikatika. Wananchi wale wanakuwa hawana mawasiliano kipindi cha mvua. Ni muhimu TARURA wakaongezewa fedha ili waweze kujenga haya madaraja, wajenge barabara hizi zipitike kwa wakati wote, na tunaamini uzalishaji utakwenda vizuri sana katika hali kama hiyo. Kuna barabara nyingine, kuna barabara hii ambayo inatoka njia panda ya Iyula inaenda mpaka Iyula. Ile barabara ni muhimu sana. Sasa hivi imeharibika kabisa. Utakuta kwamba wanashindwa kupeleka mbolea, wanashindwa kusafirisha kahawa, wanashindwa kupata huduma mbalimbali. Naomba hili nalo liangaliwe. Kuna barabara nyingine ya kutoka Ihanda inaenda mpaka Ipunga, pamoja na kwamba imekarabatiwa, bado kuna mambo hayajakaa vizuri katika hilo eneo. Kwa mimi ushauri wangu ni vizuri TARURA ikaongezewa mgao wa fedha. Sasa hivi wanapata asilimia sijui 30, sijui 32. Tukifika asilimia 40, TANROADS wakachukua asilimia 60, wale wakachukua 40, basi itasaidia sana katika kuweza kusimamia barabara mbalimbali zinazoenda katika maeneo mbalimbali. Jambo la tatu ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu afya. Naishukuru sana serikali ilitupatia mkoa wa Songwe kujenga hospitali kubwa ya rufaa ambayo inajengwa pale, mpaka sasa hivi bado haijaanza. Naamini serikali itachukua hatua kuhakikisha ile hospitali kubwa inaanza kufanya kazi. Lakini ile hospitali ni ya rufaa. Tunahitaji tuwe na vituo vya afya. Vituo vya afya katika jimbo la Vwawa ambao lina kata 18, tuna vituo vya afya viwili tu. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza basi kata kama ya Ihanda ambayo ina wakazi wengi sana, tupatiwe kituo cha afya katika lile eneo ili kiweze kuhudumia wananchi wa Ihanda, lakini pia na wasafiri wengi ambao wanaenda mpaka Tunduma wanapovuka mipaka, kukiwa na ajali watakuwa na uwezo wa kupata huduma katika lile eneo. Kata ya Msia tunahitaji kituo cha afya, lakini pale Hezia tunahitaji kituo cha afya, na Ruanda tunahitaji kituo cha afya. Katika kipindi hiki Tukiweza kupata vituo vya afya kama 4 au 5 vitatusaidia sana katika kuimarisha huduma za afya katika maeneo yale, na mkipeleka na watumishi na madawa, nina imani wananchi wa jimbo la Vwawa wataendelea na uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nichangie kwenye upande wa elimu. Jimbo la Vwawa lina shule za sekondari zaidi ya 33. Tuna shule za msingi zaidi ya 90 katika jimbo la Vwawa. Lakini shule za kidato cha tano ni chache. Tuliomba katika kipindi kilichopita, tukataka baadhi ya shule zipandishwe hadhi ili ziwe za kidato cha tano na ziweze kuchukua wanafunzi. Na katika hilo serikali ilitoa fedha kidogo za kuchangia, za kusaidia. Tukapata shule ya Msia sekondari ikapatiwa fedha kidogo kujenga madarasa. Shule ya Simbega sekondari ikapatiwa fedha, lakini Mlangali ikapatiwa fedha. Yale majengo wananchi nao wakachangia matofali, wakachangia ujenzi, wamejenga madarasa yamekamilika. Mpaka leo Mheshimiwa Naibu Spika, bado zile shule hazijaanza kupokea wanafunzi. Na waomba watoto wetu wanahitaji kwenda kidato cha tano. Sasa ni vizuri basi hizi shule zikasajiliwa na zikapokea wanafunzi wa kidato cha tano mwaka huu watakaotoka maeneo mbalimbali. Tutakuwa tumechangia sana katika kuendeleza elimu ya watoto wetu. Jambo lingine ambalo ningependa kuchangia, kuna watumishi wengi kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambao hawako katika mfumo wa malipo ya serikali, wako kwenye mikataba. Inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwenye halmashauri, na hii inatokana kwamba tulipoondoa wale madereva ambao hawana vyeti na watu wengine, halmashauri imebaki haina baadhi ya watumishi, ikalazimika kuingia kwenye ajira za ndani. Hebu Mheshimiwa Waziri, lifanyeni hili kazi ili nalo liweze kuendelea. Jambo lingine ambalo ningependa nichangie ni kuhusu mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni mkoa wa mwisho kuanzishwa hapa Tanzania. Ni mkoa mchanga pamoja na uwezo mkubwa sana wa kiuchumi, lakini mkoa huu bado unahudumiwa na mamlaka ya mji mdogo. Hatuna halmashauri ya mji, hatuna manispaa. Limekuwa ni ombi la muda mrefu. Tumeomba angalau tupate manispaa. Kama manispaa vigezo vitakuwa havijafikia, basi tuangalieni kwenye halmashauri ya mji ili mkoa kama mkoa uwe na halmashauri ya kuweza kuwahudumia. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, hali sio nzuri. Mheshimiwa Waziri, naomba hili mlipe uzito ili angalau mkoa wa Songwe tupate halmashauri ya mji ama manispaa ya mkoa wa Songwe, itatusaidia sana. Jambo lingine, tulimuomba hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipokuja, tulimuomba eneo la kujenga soko, soko la mkakati, soko litakaoongeza mapato kwenye halmashauri. Akatukubalia lile eneo la kujenga soko likaanzishwe pale, likatengwa eka 50 pamoja na kujenga stendi ya mkoa wa Songwe. Naomba haya yote yakapewe uzito unaostahili, mkayaweke katika mtazamo ili kusudi wananchi wale wa jimbo la Vwawa wakaweze kufanikiwa. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuchangia katika siku ya leo ni kuhusu wenye viti wa vitongoji na mitaa. Hawa watu wanafanya kazi kubwa, wanakutana na wananchi, wanatatua kero nyingi, wanashiriki kwenye maendeleo, lakini hawana posho. Hebu wafikirieni hawa watendaji, hawa itatusaidia sana. Lakini sambamba na hilo, tuangalie madiwani. Umefika wakati sasa madiwani wawe na mshahara wa kudumu kuliko kutegemea kaposho. Wawe na wenyewe kwamba wana mshahara. Hiyo itatusaidia sana, kwa sababu sisi wabunge ili tuweze kufanya kazi vizuri tunawategemea sana waheshimiwa madiwani ili tuweze kushirikiana na kuchochea maendeleo kila mahali. Kwa na kuomba Mheshimiwa Waziri, liangalieni hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine mengi, mimi naamini Wizara ya TAMISEMI mtatekeleza majukumu yenu vizuri, tashirikiana, wakurugenzi watatekeleza majukumu yao, nchi hii itaweza kusogea mbele na tutaweza kufikia maendeleo yale ambayo tunayatarajia. Baada ya kusema hayo, naomba kusema kwamba naunga mkono hoja na washukuru sana kwa nafasi. Asante sana.